Hiyo mwanamichezo, niko na Alex Ngereza hapa tukizungumza miongoni mwa taarifa ambazo zimeteka vichwa vya habari, aniambie kitaalam. Na hapa tunazungumzia kuhusiana na swala la pendekezo la rais wa shirikisho la soka nchini Wallace Karia kupendekeza msimu ujao walinda mlango wa kigeni wasiwe zaidi ya mmoja kwenye timu moja. Je, hii itaathiri pengine kwa kiasi gani ligi yetu, lakini pia ni timu gani ambazo pengine zinaweza zikawa na nafasi ya kuathirika zaidi tukiangalia hali halisi namna ambavyo iko hapa. Niko na Alex Ngereza anatueleza kwa uzuri kabisa kuhusiana na hili. Alex, hapana shaka uko vizuri.
Niko vizuri.
Moja kwa moja twende kwenye hiki ambacho kinazungumzwa hapa. Kama itazuiliwa, ni timu gani ambayo pengine unaweza ikaathirika zaidi, lakini pia soka letu kwa ujumla unaona kwamba ni kauli ambayo itakuwa na faida ama inaweza ikawa na hasara zaidi?
Timu nyingi zitaathirika, lakini waathirika wakubwa watakuwa ni Simba na Yanga. Yani Simba lazima wataathirika kwa sababu Simba kwanza mwanzoni mwa msimu ilikuwa na magolikipa wawili wa kigeni, baadaye ndo nafikiri walitoa golikipa mmoja akabaki Musa Pinpin Kamara. Lakini pia kwa sababu bodi ya ligi na TFF walitoa room ya kusajili wachezaji 12, maana kuna possibility pengine msimu unaokuja tungeshuhudia labda Kamara akaongezewa golikipa mwingine wa kigeni au Djigui Diarra akaongezewa golikipa mwingine wa kigeni.
Wa kigeni, yeah.
Na nikukumbushe kitu kimoja, Singida amesajili golikipa mmoja anaitwa Amos ambaye inaelezwa kwamba ni makubaliano maalum na Yanga.
Ama Sobasogi.
Maanake pengine ni golikipa ambaye ni wa Yanga lakini yupo Singida. Kwa hiyo pengine mwishoni mwa msimu angekuja kujiunga na Yanga na kama golikipa wawili wa kimataifa yeye pamoja na Djigui Diarra.
Yes.
Maanake Yanga pia ataenda kuathirika na hilo swala la kuwekewa limitation ya magolikipa wa kigeni kwamba awe golikipa mmoja. Na hii itatusaidia of course kwa namna moja ama nyingine, lakini kwangu mimi natamani kabisa kusepo na golikipa wa kigeni kwenye ligi yetu, wawe wazawa pekee kwenye eneo la goalkeeping ili tuweze kutumia vizuri magolikipa wetu ambao tunawazalisha wenyewe.
Yaani iwe wazawa pekee.
Leo tunamsifia Djigui Diarra, tunamsifia Musa Pinpin Kamara, lakini vitu ambavyo wanavifanya hata Abu Talib Mshery.